Exclusive interview hapa kubwa kuliko kupitia hapa hapa Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma.
Yo, naitwa Abdul Karim, mwandishi wa story, scriptwriter, director katika kiwanda cha filamu Tanzania. Naangalia Icon TV, TV ya wajanja kutoka Tanzania.
Lakini kama nilivyokuambia kwamba hii ni super exclusive kabisa yani. Na nipo na mshikaji mmoja hivi kutoka ndani ya industry ya Bongo Movies. No, jina lake kikweli mnanipa mtihani hivi kulitaja taja, lakini atalitaja yeye mwenyewe. Ila mimi nilifahamu jina lingine ambalo amesha tuzilipe pia promo. Kwa hiyo jamaa tuko naye hapa hapa na hii ni super exclusive kama nilivyokuambia. Anaitwa,
Mimi naitwa Ziggy wa kimataifa aka Mr Photogenic 1TZ.
hebu niambie kwanza Mr. Photogenic limetokea wapi? Unajua nakuonaga sana, I mean Instagram, Facebook, sina uhakika sana.
Instagram.
Instagram. Niambie limetokea wapi hili jina?
Hii hapa nakumbuka ni kwa, unajua mimi ni mkazi wa Mwanza.
Okay.
Yeah, niko Mwanza kipindi hicho school.
Mwanza sehemu gani?
Isamiu.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilipokuwa Mwanza kuna mshikaji wangu akanipigia simu maarufu kidogo. Akaniambia, mwanangu, unajua wewe una bonge ya muonekano.
Okay. Okay.
Kuna mashindano huku ya watu wanashiriki. Nikamwambia mashindano gani? Mr. Dahensa sijui nini kama sikosei.
Kitambo sana.
Kitambo. Nikamwambia da, mimi niko mbali mwanangu, wewe nenda.
Okay.
Akaniambia pia kuna photogenic sijui nini.
Okay.
Nikamwambia basi fresh. Kwa hiyo jamaa alivyoshiriki akawa namba 4 yule mshikaji.
Okay.
Akaandika kwenye bio yake pale namba 4. Kwa sasa ile tukitembea tukipiga picha, sasa da, huyu mshikaji photogenic sana.
Okay. Okay. Ila mimi nakufananisha, unajua?
Umeona? Anamfananisha nani?
Nakufananisha na Hemedi PhD. Kuna mtu yote ambaye kufananisha?
Wananifananishaga lakini siamini hiyo.
Eh? Au amini?
No. Siamini kabisa.
Okay. Kwa hiyo unahisi kwamba watu ambao labda kama mimi nimekufananisha na Hemedi, labda kipi kitu gani labda unahisi kwamba nimekufananisha na Hemedi, labda weupe au labda swaga zenu nini?
Yeah. Ukiangalia mimi sio mweupe, mimi na chocolate, rangi fulani hivi.
Chocolate.
Yeah. Labda swag sometimes labda zinafanana.
Okay, kwa niaba ya Watanzania ambao wanakuangalia sasa hivi kupitia Icon TV, mimi nataka kufahamu kwamba sasa hivi mmeamua kuja na mtindo mpya, mtindo ambao unajulikana kama ni series. Tunafahamu kwamba industry ya filamu ilishuka kwa kiwango kikubwa sana, na wenyewe waliamua kuja kwa kimtindo wa filamu kipindi kile, na mwanzoni kabla ya kuja na filamu walikuwa wanakuja na nini, walitokea kule kwenye tamthilia ambazo zilikuwa zikifanyika kitambo. Kipindi kile tulikuwa tunaangalia kina Richi Richi, kina Monalisa. Kwa hiyo baada ya hapo sasa walipokuja na filamu nazo zikaja zikabuma pia. Sijui tatizo lilikuwa nini, sijui ubunifu, sijui kitu gani. Kwa hiyo sasa hivi wameamua tena kurudi katika mtindo wa series. Nini tatizo au kipi ambacho kimewafanya pia mrudi kwenye mtindo wa series?
Yani kwanza mimi naweza nikasema hamna tatizo, ila tunajaribu kutengeneza ule wigo, tunatanua wigo.
Okay. Okay.
Unajua tamthilia hizi ni zinaruka kwenye channels.
Okay.
Channels wewe kwa mfano uko busy kazini, unaweza sometimes uko unaibia hata bila sauti pale, unaendelea na kazi, lakini movie mzee, mpaka ukanunue movie.
Okay.
Muda wewe mwenyewe hapa nikikuuliza umeangalia movie zangu ngapi, utaniambia sijawahi. Huwa naona tu kidogo labda Instagram wapi, vipande hivyo. Kwa hiyo sio kwamba eti tume nini, si tumeona kwamba movie si nini, kwa sababu tunachokiigiza kwenye movie ndicho tunakileta si huko kwenye tamthilia, si ndio hivyo?
Okay, lakini unaamini kwamba industry ya filamu ilishuka kwa kiwango kikubwa?
Of course yes, ilishuka.
Okay, sasa kuna kitu gani special ambacho mmekuja nacho sasa hivi kupitia kwenye series ambazo mnazozifanya?
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema kwa upande wangu binafsi mimi waga sishindani na msanii yoyote. Mimi nashindana na taaluma.
Okay.
Yeah. Mimi nashindana na taaluma kama inavyosema kwamba hapa nitakuwa ufanye hivi, ufanye hivi. So unashindana na mtu na kuelezea. Kwa hiyo huku tunakuja kufanyaje? Creativity.
Okay.
Yeah, tunakuwa wabunifu, tunafanya vile sanaa, I mean taaluma inataka.
Okay.
Yeah.
Na siku jamani nimeanza kumuona kitambo sana kwenye industry hapa ya filamu na tamthilia kwa ujumla. Sasa mimi nataka nifahamu nini ambacho kilimfanya kwamba asingaire sana, labda tusimuone kwenye headline nyingi tofauti tofauti.
Cha kwanza kabisa I'm a star but not famous.
Okay. Okay.
Mimi ni star ila sio maarufu. Unajua maarufu na star ni vitu viwili tofauti.
Okay. Scandal zimekupitia pembeni.
Situmii, yani kwanza hicho chakula situmiai.
Why?
Najiamini ninachokifanya na naamini ipo siku. Unajua mimi niko kwenye foreign.
Ninachoangalia kwamba da, mimi nilikuwa skuli kule na muangalia mtu kama labda Single Mtambalike long time, lakini ukimwangalia Single sasa hivi alipo na mimi nilipo, naweza kusema wow, nimepiga hatua afu bila skendo. Kwa hiyo mimi naweza nikahandle nikapambana mwenyewe. Kwamba mimi ninachojivunia kwamba ukienda mikoani au watu wote ambao wana wenye brain ambao wana akili timamu wananifahamu mimi ni nani.
Ni msanii gani ambaye ukikutana naye hivi tit for tat kwenye industry au labda kwenye cameras, yani moyo wako wenyewe unatikisika, unahisi leo nimekutana na kigongo yani kwenye hii filamu?
Ukirejea mwanzo nimesema mimi huwa sishindani na msanii, nashindana na taaluma.
Okay. Okay.
That's why ninapoenigea kufanya projects na kuuliza tunafanya kwa script au faraguzi ile free.
Okay.
Ukiniambia free kidogo napataga mashaka kwa sababu international lazima utumie script. That's why mimi ukiniambia script na kunyoosha.
Okay. Nani ni role model wako?
Role model wangu Hrithik Roshan, msanii wa India.
Kibongo bongo sasa hapa. Au kibongo bongo hakuna ambaye alikuvutia yani?
Kibongo bongo labda Mo Dewji.
Okay.
Yeah. Mbali na movie mimi pia napenda kuwa businessman.
Okay. Bana, nini 2017 na tunaelekea ukingoni kabisa kumaliza mwaka. Na tunajua kwamba mwaka mzima kila mtu amevuna kile ambacho alichopanda. Sasa nataka kufahamu mwaka mzima wa 2017 tayari unaisha. Nini ambacho umekipanda mwaka 2017 na matarajio yako kuelekea mwaka 2018?
Yaani kwanza 2018 nitawasikitisha wasanii ambao wamebweteka, yani watasikitika kwa project kali ambazo nimefanya, yani kubwa sana.
Okay.
So kwa 2017 hii nimepanda na movie mbili. Na movie mbili mpya hazijatoka, na nina series mbili.
Okay.
Series ya kwanza naona ndo kama imeanza, ina kama episode ya 10, inaitwa Michakato. Inaruka JTV channel namba 106 Star Time. Na pia na project mpya kubwa nyingine inaitwa Safari. Soon. Hiyo ndo kubwa, yani hiyo ndo kubwa da.
Bana, tunaona sasa hivi katika industry ya Bongo Movie, mwisho kabisa ambao nataka nimalizie super exclusive interview hapa ya Icon TV. Tunaona kwamba industry ya Bongo Movie sasa hivi kuna mtu ambaye anashikilia kama kipindi kile ambacho tulikuwa tulimuona Kanumba, kipindi kile alikuwa anashikilia kwa kiasi kikubwa sana industry ya filamu. Na sasa hivi tunaona kwamba kuna mtu ambaye anajulikana kama Gabo anaishikilia, bado hatujapata mtu ambaye anakuja kumuondoa Gabo kumweka pembeni na tukapata mtu mwingine. Sasa nataka umwambie Gabo kuelekea 2018, wewe kama wewe tutegemee nini kwako? Je, unaweza kumweka pembeni ukaingia wewe? Je, tuone hii mapinduzi ya industry ya filamu?
Unajua mimi siku zote nafanya sanaa, sishindani.
Okay.
Unaelewa? Sema tu nachomwambia akaze, kwa sababu mimi namkubali sanaa yake anayofanya fresh, sishindani naye.
Utake achie.
Ila ategemee tu vitu vizuri yani. Aangalie pia wadogo zake tunafanya nini.
Okay.
Tusiwekeane zile chuki.
Kwa utake hata kumtisha tisha angalau kidogo.
Hapana, ataangalia. Yaani mimi naambia kwanza Watanzania wasiangalie jina.
Okay.
Umenielewa? Mimi sishindani kwa kuvaa, si kufanyaje. Tunaangalia kazi. Kazi si ndo zitasema, watazichuja, watamchukua Gabo, wataweka, watamchukua nani. Yaani kwanza mimi kuniweka kama una nominees na Gabo. Maana yake mimi mkali mimi.
Okay. Ni super exclusive interview hapa ya Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe sasa hivi. Ufito ni wapo mwekundu ambao umeandikwa subscribe hapo chini. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri kitakachokuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Ciao.
Habari za burudani, siasa na michezo. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.